Wahenga walisema za mwizi ni 40. Leo Pasco Mwakioma na kuletea ripoti kutoka mkoani Mara ambapo kuna jamaa wawili wamekumbwa na mkasa. Hawa ni wezi wa mifugo katika kijiji cha Busegwe wilayani Butiama. Wamekumbwa na hali ya kula majani kama ng'ombe mara baada ya wanakijiji kushirikiana na familia iliyoibiwa ng'ombe kumwita mganga kutokea 254 nchini Kenya na kuifanya dawa hiyo, ambayo imeelezwa kuwa mara baada ya dawa hiyo kufanyika watu hao walirudi na kuanza kukata majani na kuyala kama wafanyavyo ng'ombe, kitendo ambacho wamekifanya wakiwa kwenye hali ya kutokujitambua huku wakishuhudiwa na umati wa wanakijiji. Ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Hebu tuutazame mkasa mzima.
Wewe ni nani na kuhusiana na tukio hili unahusika vipi? Karibu.
Asante. Mimi naitwa Adam, naitwa Adam Kiegenya Mugwa.
Ongeza sauti kidogo.
Mimi ni kijana hapa Mkubwa. Na huyu ng'ombe alipotea siku ya
Ongeza sauti, yani samahani, tunaomba ongee kwa sauti ya juu tu.
Huyu ng'ombe alipotea siku ya Alhamisi usiku kuamkia usiku wa Ijumaa. Sasa baada ya hapo tulikuwa tunafanya upelelezi ikashindikana. Tukijaribu kukaa na hao watu, tunajaribu kuwahoji, haiwezekani, hawatoi jibu la kueleweka. Basi tukaona tutumie njia mbadala.
Na labda ni njia gani mbadala imetumia?
Njia mbadala ni kama hii unavyoiona, dawa za kienyeji si zipo.